Nikiosha hapa kwako narizika, nikiosha huko saloni nyingine nawashwa balaa, yaani nawashwa kichwa kinauma.
Kwanza saluni kwangu ni mafuta aina zote. Huko ya mkini huko unapoenda kuoshwa wanakuwa na mafuta aina moja, na mimi hapa saluni kwangu ni mafuta aina nyingi sana. Kwa hiyo mteja akija anachagua mwenyewe ni mpaka na mafuta yapi. Pia naosha vizuri.
Mwenzangu, ilikuwaje siku ile kaka akakukimbia?
Alafu kweli jamani, eti nani shoga yangu, kwa nini kaka nikukimbia?
Yaani mashoga zangu, acheni tu yaliyonikuta, du, ni Mungu anajua. Yule kaka siku ile aliondoka na mme wangu, mpaka leo sijui chochote. Ndio maana siku ile nikafanya vile nilivyomuona, maana namtafuta siku ile sijamuona mume wangu mpaka leo, sijui yuko kwenye hali gani na sijaambia hata ndugu zake. Wewe unafikiri itakuwaje?
Vipi, umeripoti labda polisi?
Sijaripoti shoga yangu, naogopa.
Shoga yangu, kwa mawifi, kwa mama mkwe huko umetoa taarifa?
Mawifi yenyewe wako mbali shoga zangu. Kwa hiyo naogopa, ni majirani tu nimewambia, kuna rafiki yangu mmoja hivi.
Hivi saa zile nani alikuweka pale? Maana mimi nimekuona tu, najua na nguvu zangu za kimuujiza nimekuona pale nikasema ngoja huyu mtu nikamtoe. Nani alikuweka pale chali yangu?
Anaweza amini. Aliyonikuta pale unajua nini? Kuna jamaa mmoja alikuja pale ananiambia, "Oh, sijui rafiki yangu sijui umemfanya fanyaje, sijui nani na nini." Eh, hata hataki maelezo jamaa. Kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, mkono mbona analeta hivi. Nikapiga hapa. Kichwa inaenda huku, nyingine ikaenda huku. Hapa katikati kabaki ubongo.
Unajua tuko mjini sawa?
Eh.
Kwa hiyo lazima ujipange, lazima uage nyumbani vizuri. Huku ndo mjini unakaribishwa mjini sawa? Kwa angalia namna ya kujipanga ili ukae mjini vizuri, ujue unafanyaje fanyaje sawa? Hey, hey, kuletea mmeo.
Sisi ndo wale tunapiganiwa na Bwana, sisi ndo wale tunapiganiwa na Bwana.